Safisha safisha uhalifu Morogoro, washa moto. Twende tena, safisha safisha uhalifu Morogoro, washa moto.
Nyakua nyakua oye!
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro. Sasa niwaombe kitu kimoja. Sisi polisi ni wachache, hatuwezi kuwa kila sehemu. Tuna doria zetu, tuna magari yetu, tunapita, lakini ninyi wananchi ni wengi, na hasa nyinyi bodaboda, iwe mchana iwe usiku iwe mvua iwe vumbi, mko barabarani, si ndio? Hawa wahalifu wanaokuja hapa hawaji na helikopta, hawaji na helikopta wakatua hapa, wanapita kwenye hizi barabara, wanapita kwenye vichochoro, na wengine tunaishi nao katika miji yetu, na wengine wanaoshirikiana nao ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni wadogo zetu, ni wajomba zetu, ni shangazi zetu, ni dada zetu. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa hasa bodaboda, ngoja niwaeleze kitu kimoja. Hii ni ajira. Hii ni nini? Sasa mnaichafua. Wanakuja watu wabaya, wanawatumia nyinyi bodaboda, mnaonekana sasa ni wabaya. Na sisi hatutasita, kama ni kijiwe hiki tutakifuta. Sasa tukikifuta, wewe utakwenda kupata wapi ajira? Mnakubali hilo? Mnakubali hilo? Sasa kwa nini mnashirikiana hao wahalifu wanaokuja kutuchafua Morogoro hapa? Hizi namba hizi za pikipiki hawaweki namba, unakuta wameng'oa namba. Hii haipo, kwa maana kwamba usiweze kufanya nini? Kumtambua. Wanakuwa wamepakiana wawili, mmoja yuko mbele anaendesha, mmoja yuko nyuma. Wakimwona mtu anasikiliza simu au anamkoba, akisogea pale anapunguza mwendo. Akipunguza mwendo au anazima taa kama ni usiku. Huyu wa nyuma ndiye anakwapua nini? Simu. Au anakwapua nini? Mkoba. Kitu kingine, hizi namba wanazikunja. Wanazikunja hivi. Sasa hii namba ukiikunja mara mbili hapo huwezi kusoma hii ya chini, utasoma ya juu, ya chini utafanya nini? Utasoma. Ili isiwe rahisi kuwatambua. Kuna wengine sasa, acha hizi zilizotengenezwa za kawaida, wanaandika kwa nini? Kwa maandishi madogo, ili usiweze kuisoma ile namba usiku. Wanafanya vitendo vya kihalifu. Sasa nasema ukiona hii pikipiki ya aina yoyote kuanzia sasa haina namba hii ya usajili, kamata. Fanya nini? Kamata. Mkimwona mtu yote anapita katika maeneo yenu haya hana namba hii ya usajili, fanya nini? Kamata. Mkiona amekunja hii namba, ameikunja, fanya nini? Kamata. Mkiona ameandika kwa maandishi madogo madogo ambayo sio rahisi kusomeka, fanya nini? Kamata. Tunaelewana? Akija mtu yeyote katika eneo lenu hili ambaye hamumtambui tambui, ambaye hamumjui, kamateni. Kamateni, tujulisheni, andikeni namba yangu ya simu. Nawapa namba yangu mimi RPC mwenyewe. Andikeni namba yangu ya simu. Tumechoshwa na hivi vitendo.
Safi kabisa.
0739 00 99 46. Narudi 0739 00 99 46. Na namba hiyo na 0715, namba hiyo hiyo. Piga muda wote hiyo. Mimi niko hewani. Wakamateni. Na niseme mkiwakamata washughulikieni. Mnanielewa ninaposema kuwashughulikia? Washughulikieni. Washughulikieni. Sisi mnatujulisha tu hapa tumemkamata mtu fulani tunamshughulikia, njooni sisi tutakuja. Tumeelewana bwana? Tukomeshe hivi vitendo.
Naomba urudie tena
Na hii ni kwenda mpaka Lukobe.
Naomba urudie tena tukariri.
Ile namba mpaka Lukobe huku, kwenda huku mpaka Mkundi, kwenda mpaka kwa Makunganya. Tunataka eneo lote hili liwe salama. Tunataka eneo lote hili liwe salama. Na sitaki kusikia kwamba kuna mtu huku kaporwa simu, kuna mtu kaporwa mkoba, kuna mtu sijui kafanywa nini. Leo nimekuja tupeane elimu. Nao wazima pikipiki wale ndio wanakwenda kushirikiana na wahalifu. Wewe unajua nimempa mwenzangu pikipiki Iko salama, yeye anakwenda kushirikiana na nani? Na wahalifu. Kwa hiyo hili mlijue. Na huyo unayempa pikipiki, tukimkamata tutakutafuta na wewe uliyempa pikipiki, hatutakuacha. Mnanielewa? Hatutawaacha. Uliyetoa pikipiki na aliyekamatwa na ile pikipiki wote sitawaacha. Yaani nawahakikishia kabisa hilo sitawaacha. Kama huna imani na mtu unayempa pikipiki, afadhali uache kabisa. Afadhali uache kabisa. Kwa hiyo nasema kuanzia sasa hivi tunapeana majukumu. Mimi sipendi kuwa mnafukuzwa fukuzwa, mnakamatwa kamatwa eti hamna leseni. Kwa nini?
Kweli kweli.
Wakati leseni zinatolewa na serikali na leseni ni haki yako. Kinachotakiwa ni mafunzo. Na mafunzo hayo nitaandaa utaratibu mzuri tu, msiwe na wasiwasi. Mimi nawapenda sana. Kwa hiyo tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, ili sasa mimi nipate muda mzuri wa kuandalia huu utaratibu. Sasa kama huku hakutakuwa salama, sitaweza kuandaa, na mimi nitakuja huku sasa.
Ndio.
Kwa hiyo nyinyi huku malizeni, mimi mniache kule niandae utaratibu mzuri wa kuwapa leseni, twende pamoja.